Yo, kumbuka kuendelea kusubscribe Milers TV ili uzidi kupata update mpya ambazo unazihitaji kuzipata kwa wakati sahihi kabisa kupitia hapa Milers TV. Update zote, story zote za kiburudani zinazo make headline kupitia ndani ya Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa tunazipakaza hapa kupitia TV hapa ya Esma Milers TV. Bwana Kodak Sisteli, host wako kila siku, niko hapa kukupakazia story moja ilo make headline sana bwana. Ndani ya Mbanyu leo tuko na MONI CETROZOME. MONI CETROZOME amefunguka na kusema ya kuwa kwamba CHEENBEEZ ana fake life. Ana fake life kwamba CHEENBEEZ ni mtoto wa Tanga, lakini amekuwa akijitangaza kwamba ni mtoto wa Arusha, kitu ambacho MONI CETROZOME amesanuka na kusema kuwa CHEENBEEZ ana fake life, hayuko real. Angekuwa proud na kwao angepasifia kwao, lakini kama inavyojulikana na watu wengi kwamba watu wengi tunafahamu kwamba CHEENBEEZ ni mtoto wa Arusha na zozoea alivyojitangaza kwa kuwa ametokea katika mikono ya watu wa Arusha. Tukizungumzia watu kama Weusi, wakina Jina Koji Warawara, wakina Niki wa Pili, wakina Joh Makini ndio waliomtoa CHEENBEEZ, lakini MONI CETROZOME amesanuka na kusema kuwa sio mtoto wa Arusha. E bwana, hii imekuja pale baada ya kumtaja katika verse yake moja ya nyimbo yake mpya na kumsema kuwa CHEENBEEZ ana fake life. Jo, e bwana, hii story imekuwa ni kubwa sana, hatujui kwamba MONI CETROZOME ndo ameamua sasa kusanuka na watu wote ambao walikuwa wanaleta mieyusho au ni vipi? Na kama inavyojulikana kuwa MONI CETROZOME na CHEENBEEZ na Country Boy hawako vizuri sana kutokana na mabishano yao ya kugombania King, mfalme wa trap Tanzania. Kama inavyojulikana kwamba Country Boy anajiita mfalme wa trap na CHEENBEEZ anajiita King of Trap, yani mfalme wa trap kwa hapa Tanzania. Jina hilo limewafanya waingie katika mgogoro mzito sana wa kubishana nani ni mfalme wa trap kweli hapa Tanzania. Kama inavyojulikana kwamba Country Boy na MONI CETROZOME ni marafiki sana hadi wakapelekea kuunda kundi la Moko, yani Country Boy na MONI CETROZOME. Kwa hiyo ukaribu huo umemfanya automatic MONI CETROZOME aingie katika beef na CHEENBEEZ ambaye ana beef na mshikaji wake wa karibu Country Boy. Jo, bwana, una maoni gani kupitia hilo? Hebu sanuka na utuambie kwamba ni kweli alichokifanya MONI CETROZOME ni haki, kwamba kumchana mchizi kwamba ana fake life. Jo, bwana, ni Milers TV, endelea kusubscribe, endelea kusikiliza kwa more update za kila.
Yo, kumbuka kuendelea kusubscribe Milers TV ili uzidi kupata update mpya.